Naam, kuumia na kutopata raha kwa mwanamke wakati wa kufanya mapenzi husababishwa na haya mambo matano. Kumekuwepo na kasumba ya wanawake wengi kuweza kulalamika kwamba wakati wanapofanya tendo la ndoa hawapati raha au hawapati furaha wakati ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea sababu ambazo zinapelekea hali hii kuweza kumkumba mwanamke wakati mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa au wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa alafu usiweze kupata raha. Zipo sababu mbalimbali, lakini nimeweza kusogezea sababu tano ambazo huwa zinapelekea asilimia kubwa ya wanawake wengi kutopata raha wakati wa kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza, kutojua mwanamke anafaa staili gani kwa jinsi alivyo. Kwa sababu hii wanaume wengi hawajui namna gani ya kuweza kujua kwamba huyu mwanamke anafaa staili gani. Hii imesababisha wanawake wengi kupata maumivu na kutopata raha wakati wa kufanya tendo la ndoa, hali ambayo inapelekea unakuta mwanamke anafanyishwa staili ambazo hazimfai kwa jinsi yeye alivyo. Mfano, unakuta mwanamke ni mnene, lakini mwanaume anahitaji mwanamke afanye staili ambazo za mwanamke mwembamba. Kwa hiyo hii inafanya wanawake wengi kuweza kupata maumivu na wasiweze kupata raha. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inafanya wanawake waweze kupata maumivu. Na pia namba mbili, kutojua kuandaa mwanamke. Kuna wanaume wengi ambao hawajui jinsi ya kuandaa mwanamke. Kwa hiyo hali hiyo huwa inapelekea wanawake kupata michubuko wakati wanapokuwa wanafanya tendo la ndoa, na hali hiyo hufanya wanawake kuweza kupata maumivu. Endapo mwanamke kama unafanya naye tendo la ndoa anapata maumivu, hali hii itafanya mwanamke asiweze kupata raha. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inakumba wanawake wengi wakati wa kufanya tendo la ndoa wasiweze kuenjoy. Na pia namba tatu, kumpalamia mwanamke. Hii inawakumba sana wanawake ambao wapo katika mahusiano ama wapo katika ndoa, hususan wale wanaoishi pamoja au wale ambao wameshazoeana. Unakuta mwanaume wakishakutana au akishamkuta mwanamke amelala kitandani, anamvua tu haraka haraka anaingiza. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inafanya wanawake wengi wasiweze kupata raha na pia waweze kupata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kupampo kama unafanya mapenzi na wanawake wanaojiuza. Endapo kama wewe ni mwanaume alafu ukawa unampampu, unatumia nguvu kupampu mwanamke ambaye hajazoea haya mambo, itamfanya mwanamke aweze kupata maumivu, na hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kutofurahia tendo la ndoa au kutopata raha zaidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo wanawakumba wanawake wengi, hali ambayo inapelekea wanawake kutopata raha wakati wa kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kutojua uume wako unafaa kwa mwanamke kwa staili gani. Unakuta mwanaume ana uume mkubwa, lakini kuna staili ambazo yeye anazihitaji ili mwanamke aweze kuzifanya, ili hali mwanamke ana uke mdogo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inawakumba wanawake wengi, hali ambayo inafanya wanawake kupata maumivu badala ya kupata raha wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa ushauri zaidi na video za staili mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote ambayo nitaweza kuelekeza namna gani ya kuweza kumwandaa mwenza wako, namna gani ya kufanya mapenzi, na pia video mbalimbali utaweza kuzipata za mapenzi. Asante na karibu.